Wasanii watakuwa kwenye piki katika huo msimu, wataingia Wasafi Festival. Sasa mimi niwaambie kama festival bado inaendelea, tulikuwa tuko mkoa 4, tuna mikoa zaidi ya 10 kabisa. Watu waendelee kutoa nyimbo zao, waendelee kufanya vitu, wanakuwa wanaingia taratibu taratibu.
Diamond amezungumzia mambo ya wasanii kujirudia Wasafi Festival, yani kwamba amesema wasanii kujirudia ni kawaida kulingana na trending ya wakati huo au msanii anaye hit kwa wakati huo, lakini atakuwa anaingiza wasanii tofauti tofauti kulingana na wakati tofauti tofauti, kwa sababu Wasafi Festival bado inaendelea, itapita mikoa mingi sana. Kwa hiyo kama kuna msanii ambaye atatia jiwe likaenda kwa wakati huo, Wasafi Festival milango iko wazi kabisa. Tunafahamu kwamba mpaka sasa hivi imeshapita mikoa karibia 4. Awamu hii wanakwenda Mbeya, umeona kwao na Rayvanny. So amezungumzia kwa mapana akasema ukiangalia Sumbawanga Rayvanny ya kuwepo na vitu kama hivyo. So unaweza kukuta huku tumemchukua Jay Melody, huku Ben Pol, huku kesho tunawaacha au kesho kutwa tunamchukua Jux huku na nini na vitu kama hivyo. So ametoa ufafanuzi mkubwa tena kiundani zaidi ameingia kwenye swala la malipo. Tunafahamu kuna sintofahamu zilikuwa zinatokea baada ya wasanii kuwa wanasema kwamba hawalipwi. Yani tunakumbuka Juma Nature, sakata la Juma Nature alisema kwamba amelipwa pesa ndogo kulingana na jinsi ambavyo ukubwa wake ulivyo, hakustahili kulipwa kiasi kidogo kama kile, ikapelekea yeye kutoka perform kwenye show. Sasa amelizungumzia hilo swala, anasema kila msanii analipwa kulingana na ukubwa wake, lakini kila msanii analipwa kulingana na trending yake ya wakati huo. Sasa pia ametoa msisitizo kwa makampuni, ameomba makampuni kuwekeza zaidi kwa Wasafi Festival kwa sababu anaamini wasanii ubunifu wanaofanya kwenye Wasafi Festival ni mkubwa kuliko ambavyo wanalipwa. So mchongo ni nini? Mchongo ni kwamba yeye mwenyewe anaamini wasanii wa Tanzania wanajaribu kufanya kitu kama Watanzania, sio kama Wasafi, kwamba hii so issue ya Wasafi, hii ni issue ya Tanzania. Wasanii wanajaribu kufanya ubunifu mkubwa kiasi kwamba hata mataifa yanayotutazama yaone kwamba watu wanafanya vitu serious na wanajaribu kutengeneza, kutuaminisha na kutuonyesha kwamba muziki wao ni mkubwa kwa kiwango hiki, wamefika hapa, kuna hatua wamepiga na vitu kama hivyo. Ametoa wito kwa wasanii kuendelea kutoa ngoma, kutoa mawe na kuendelea kufanya promotion ya mawe yao. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kuingia. Lakini pia akafafanua swala la wasanii wa kike kutokuwepo kwenye Wasafi Festival, swala ambalo watu wamekuwa wakijadili sana. Nje na hayo, Diamond amezungumzia swala la wasanii kupigiwa simu. Msanii unapigiwa simu, unapewa appointment kwa ajili ya kufika ofisini kubagain show na nini na vitu kama hivyo. Umechaguliwa sehemu fulani, unatakiwa ukaperform, amount yako ni hii, na wewe uweke pia condition zako mezani na vitu kama hivyo. Unachelewa na wakati watu wenye uhitaji ni wengi, anakuweka pembeni, anachukua mtu mwingine, anarecover nafasi yako na mambo yanaendelea. Kwa hiyo amejaribu kusisitiza ule ubongo Uswahili kupunguza. Wakati unapopata simu ya kazi, confirm mapema ili promotion na nini ziendelee. Wasafi Festival kiukweli tunaona ni moja kati ya festival ambayo ni kubwa sana. Tumeona kuna festival nyingi zinafanyika, kuna Nandy Festival, kuna Fiesta na nini, lakini pia hii ni moja kati ya platform kubwa ambayo wasanii wanatumia kwa ajili ya promotion. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Unaona sometimes anakuja Jay Melody, sometimes anaingia Ben Pol, sometimes anakuja, yani wanakuja watu tofauti tofauti kiukweli, na mimi nawashukuru wasanii wote wameipokea. Haichukui Wasafi Festival eti kama swala Wasafi, lakini ni swala la tamasha letu wa Tanzania. Hata the way wanavyoperform, hata tunapopata kuzungumza, yani watu wamepania kuonesha Watanzania tuna talent kiasi gani. So wasanii wengine tofauti tofauti tutaendelea kuwaona, yani wasisitize watu waweke mawe.